Mtakatifu unaishi na kudumu milele yote. Wacha sifa na heshima zirudi kwako wewe ambaye ni mtakatifu. Asante Bwana, asante kwa operation uliyoifanya ndani yetu, kwa kung'oa moyo wa jiwe na kupanda moyo wa ibada. Heshima na adhamu zikurudie wewe, maana unastahili peke yako. Na kushukuru kwa sababu umetenda. Yuko kwa ajili ya kufufua ule wito wetu wa wokovu ambao unafufuliwa kwa neno lake la uzima, ambao umekuwa kama vile umepotea, lakini kama vile upo, na kama vile umekufa, lakini kama vile upo. Mungu ni mzuri na anatufufua ili tuweze kufika katika kile kiwango alichokusudia anapokuja kuchukua kanisa lake, ama kama nitatangulia basi neema yake imetosha. Tulikuwa tumefika wiki iliyopita, tuliangalia kutambua mimi ni nani, wale waliokuwepo. Tuliangalia mimi ni nani. Kama sijasahau tulikomea hapo. Tulikuwa na mambo matatu ambayo tulikuwa tunayatazama, ambayo nisipoyatambua nikayatendea kazi na kuishi hapo, wito wa wokovu ndio maana umekufa ndani ya waamini. Watu wameokoka alafu wamesahau, na tumesahau kwa sababu ya kutokujitambua, na watu tumeacha kujitambua kwa sababu kuna visababisho ambayo ndio tuliviangalia vya wiki iliyopita, kwamba kuna vitu ambavyo vimesimama kama kizuizi kunifanya mimi nishindwe kujitambua mimi ni nani, hata ndio niweze kuishi na kuwa mimi ambaye siye. Watu wengi tuliokoka tunaishi maisha ya uongo. Sisi ni waongo. Kuishi maisha ya uongo ni kukiri wokovu na kuishi kinyume na wokovu. Kabla sijaingia kwenye kinywa changu nikadanganya watu, tayari mimi kulingana na maisha ninayoyaishi, wa kwanza niliyemdanganya ni Mungu. Na kama nina guts, kama nina uwezo wa kumdanganya Mungu, mwanadamu si ni rahisi? Ndio maana sisi ni waongo, tumeokoka lakini waongo. Pia kuishi maisha ya kujichanganya yanasababisha mimi nisiishi kama yule ambaye nilikusudiwa kuishi, kwa maana napoteza mimi ni nani. Ndio maana naweza nikafanya kile ambacho sicho, lakini kumbe nimemdanganya nani? Nimemdanganya Mungu. Kama naweza kumdanganya Mungu, kama naweza kumdanganya Yesu kwamba mimi ni mali yake, mimi ni bibi harusi wake, eti amekuja kunichumbia alafu akaniacha kwetu. Ndio maana alisema siwaombei muondoke, nimekuja kuwachumbia, lakini nitawaacha mtunzwe na waachie atakayewatunza, Roho Mtakatifu. Mkae kwa usalama, mfundishwe, muongozwe, msaidiwe, mfarijiwe, maana watakuja wengi kuja kutaka kukutongoza, lakini Roho Mtakatifu atakuwepo kama faraja yako kukujulisha kwamba mimi nakuja, ndio maana nilikuacha naye. Kwa Nigeria fulani wakaonyesha sinema fulani, mtu mmoja amekuja kumchumbia msichana.
Akakaa naye kidogo, akamwacha. Akamwambia nitarudi, naenda kazini, naenda safari. Akaenda. Yule dada akawa na matumaini, unamuona pale mwanzo tumaini alilo nalo, kama jinsi ambavyo mtu yeyote aliyeokoka mwanzoni ana tumaini la uzima wa milele. Lakini jinsi maisha yanavyoendelea, tumaini lile linaendelea likipotea. Siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, yule mtu arudi, yule dada akaanza kunyong'onyea. Watu wengi wakawa wanamfuata. Akaja mmoja mwenye pesa, akamwambia nitakuoa. Sasa akaona huyu mtu ameenda, mbona mimi sasa simuoni? Akakubali. Kwanza alikuja akaja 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 akamtembelea sana, mpaka ikafika mahali akakubali. Na ndivyo ilivyo kwa kanisa, kutokujitambua mimi ni nani. Shetani hakuja leo akaniangusha leo. Alifunga safari, akaja mara nyingi, akaniletea zawadi nyingi, akanionyesha mambo mengi mazuri yaliyobeba tumaini. Nikaona kabisa katika haya maisha yangu yatakuwa mazuri. Nikaiona future yangu kama huyo binti alivyoona. Aliona future nzuri kutokana na zawadi alizopokea kabla hajaingia kwenye ndoa na yule mtu wa pili. Akaona kama sasa sijaolewa tu mambo ni haya, akishanioa je, sitakuwa zaidi? Kila siku anabadilika, leo anakuja anamwambia twende tukale dinner, kesho anamwambia twende shopping, kesho kutwa anamwambia hivi. Kila siku ni outing, na anavyotoka naye anamshika mkono, wanatoka wanatembea ile majestically. Binti anafurahi, anajisikia kwa mwanamume si ndio huyu. Alijua kumhadaa, akamuonyesha kila aina ya jinsi alivyoweza kumhendo, kwamba hivi ndivyo ninavyoweza kukuhendo utakapoingia ndani ya nyumba. Yule dada akajisikia tayari ashafika mbinguni kabla hajapaa, sababu aliona kabisa kwamba moyo wake umepanda, umefika juu. Siku nyingi zikapita, yule bwana leo anamtoa nje kwenda kula, kesho shopping, kesho kutwa sijui kwa nani, kesho kutwa sijui kwa nani, kesho kutwa wanakuja wanazungumzia pale nyumbani, wanapika chakula nyumbani, wanakula hivyo hivyo hivyo. Muda ukafika wakati yule anarudi tena, amekuja wakati yeye ndio yuko na huyo bwana huko ndani, ndio anajiandaa anakwenda, wanatoka wanaenda kutembea. Kengele na gongo, I'm coming, I'm coming. Anaenda kufungua mlango. Bwana wa zinaa yuko hapo, mume amekuja aliyemchumbia na mahari akalipa. Mahari tumelipiwa damu ya Yesu, akalipa gharama. Anafungua mlango, aliyeyuka pale, na yule amekaa ndani anashangaa, ndio mambo ni nini, ni nini? Yule alimtazama tu, akamwacha pale akiwa ameanguka, akageuka akaondoka. Ndivyo alivyo Mungu wetu, ndivyo alivyo Bwana Yesu. Kwa nini alimtazama akaondoka? Aliuona uchafu ndani yake, akaona siwezi hata kumgusa. Kwa hiyo alimtazama akahuzunika, akatikisa kichwa, akaondoka. Yule bwana amebaki anashangaa, huyu amekuja anaondoka, huyu ameanguka chini, amuulize nani? Sasa amezinduka yule kuamka, anamwangalia huyu sasa, anaiona sura yake mbaya, sio ile aliyokuwa akimuonyesha twende, wanashikana hivyo na akamwambia ondoka. Nini? Ondoka, sitaki tena kukuona. Lakini alikuwa amechelewa. Ndivyo watu wanavyomuona shetani leo walioko kuzimu, ambao wametangulia. Hata kama wanaiona sura ya shetani mbaya kiasi gani, lakini wamechelewa. Na walichelewa kwa sababu hawakujitambua wao ni wakina nani walipokuwa wanaishi duniani. Kwa hiyo hata shetani akatokea vipi, hata akamchukia vipi, hata akasema atamfanya nini, hata akasema atamshtaki kwa nani, it is too late. Yule dada ikawa amechelewa, hawezi kumfuata yule tena, kwa sababu hajui ndo alikuja moja kwa moja na kuja kunyoa, ndo amekuja, alienda. Na hadithi kaishia hapo, na hadithi zetu zitaishia hapo. Siku na saa mtu asiyodhani.
Wakati Bwana anakuja ni wakati ambapo mtu yuko kwenye hali fulani ambayo imezoelea aina fulani ya maisha na ametumbukia huko akiwa anayafurahia, na machoni pake anaonekana mazuri. Na sio kwamba ameacha wokovu, hajaacha. Sio kwamba aliacha kusali, hajaacha. Sio kwamba aliacha kuomba, hajaacha. Lakini aliishi maisha ya udanganyifu, akamdanganya Bwana mchumba wake kwa zinaa. Wewe umeshachumbiwa alafu unakubali kuchumbiwa na mtu mwingine. Maisha ya uongo yaliyobeba zinaa. Na hiyo ndio ambayo kutokujitambua pia kwamba mimi ni nani, tunaishi katika zinaa, zinaa ya rohoni. Usione mtu ameanguka katika zinaa ya mwilini, alianza na zinaa ya rohoni kwanza. Alimuacha yule aliyemjia, akampata bwana mwingine, ndiye aliyemuongoza na kumpeleka na kumuingizia tamaa iliyokuwa ndani yake mpaka akayafanya hayo aliyoyafanya. Mtu asiseme kwamba shetani alikuja akaniangusha. Alikuwa na wewe alipokuja hukujua, kwa sababu alikuambia twende dina tukale, ukaona ni furaha. Twende tukatembea, ukaona ni furaha. Alipokuletea zawadi zake ukazipokea. Kwa hiyo ulikuwa naye, ulianza kula vyake, ulianza kutembea na yeye, ukamkaribisha nyumbani kwako, ukampikia chakula ukala. Kwa hiyo mtu mpaka anaenda kuanguka kwenye zinaa mwilini, amemtafuta mwanamke wa mwilini, alimaliza hiyo kazi rohoni, alimaliza kazi ya zinaa rohoni. Na Mungu ni mtakatifu. Kama alivyokuja yule Bwana akakutazama, akageuka. Bwana, naomba unitendee hili. Bwana, naomba ukaonekane kwangu. Bwana, naomba ukanifanyie hiki. Bwana, angalia maadui zangu wananitesa. Bwana, angalia hiki na hiki. Anakuja akikutazama, anatikisa kichwa, anaondoka. Kujitambua mimi ni nani kutanipa mimi kuishi maisha ambayo yananistahili mimi kuishi, kwa sababu ndio niliyokusudiwa. Ameenda, amesema atakuja, nitabaki nikimsubiri. Nilisimamia harusi moja, sorry, sikusimamia, nilipamba harusi hiyo. Ya kusimamia ni nyingine. Hiyo nilipamba wakati huo mimi nilikuwa nafanya kazi za saluni, nilikuwa napamba mabibi harusi. Ni mambo ya zamani sana. Nikampamba yule binti. Kuna huyo dada alikuwa mzee, sio na miaka 50 saa hiyo, hata sijui alikuwa na miaka mingapi, lakini alikuwa mzee. Yaani namuita mzee kwa kundi la wasichana kuolewa, kwa maana alikuwa amepita umri. Alikuwa mwalimu. Na nilimfahamu kwa sababu alikuwa anakaa amepanga chumba kwenye nyumba ya ni bibi yetu. Alikuwa anakaa huko Moshi. Akawa amepanga chumba hapo. Kwa hiyo tukienda pale tuna nini na yeye. Dada mtu mzima kabisa. Sasa wale wadada walikuwa wanakaa pale walikuwa wanamkebei watoto wa huyo mama sasa. Wanasema huyu na eti mchumba amemchumbia. Tangu amemchumbia imeshapita sijui miaka mingapi. Hampigii simu, hamtumii barua, alikuwa anatuma kule nyuma, sasa hatumi tena. Haji kumchukua, hasemi chochote, amenyamaza. Na huyu amesema amekaa anamsubiri. Si unaona inaonekana kituko? Waka hivyo ndio sisi tukamjua, haya tukawa marafiki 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 hapo. Sisi wadogo, sio kwamba wasichana wadogo, lakini nishazaa na watoto, tulikuwa na watoto wawili kama sikosei. Kwa hiyo siku ya siku yule bwana alikuja hata kutoa taarifa. Nikasema huyu amekuja na staili ya Yesu. Wakati mimi nilikuwa sijaokoka, ndio nasema amekuja na staili ya Yesu. Hakusema kwamba anakuja. Kama labda kuna mtu alikuwa anawasiliana naye kwa ajili ya huyo mchumba, sijui. Inawezekana kulikuwa na mtu wa pembeni anafuatilia data za huyo mchumba wake. Miaka imepita siku 10 na ngapi. Huyo dada amekaa kwenye chumba kimoja anamsubiri mume wake aje. Bwana alikuwa anakaa London, Uingereza. Haya, amekuja, amefika, akaenda kwao, maana walikuwa ni Wachaga huko kwenu.
Akaenda kwa msichana, akaenda, alikuwa ameshashika, kuna ile kishika uchumba kile. Akalipa mahari, akasema harusi ni Jumamosi, yani ni wiki hiyo hiyo, wiki hiyo hiyo. Na Jumatatu naondoka na mke wangu. Zamani kulikuwa hakuna visa. Tulikuwa tunachukua visa tukaenda Uingereza. Naondoka na mke wangu Jumatatu. Na wiki moja nimeomba ruhusa kazini. Haya haya, eka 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 wiki ndio mimi ndio nikawa mpambaji sasa. Haraka haraka tukapamba tukafanya hivi na hivi, Jumamosi harusi, Jumatatu shwa. Wale waliokuwa wanamkebei nikisema na wewe akajitunza, ameenda London. Hata hivi leo nasema yuko huko na mume wake na watoto wake, amezaa na familia yake. Hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa kwetu. Mtu anapokuwa hajitambui, umechumbiwa, yule akiondoka tena mbaya zaidi utasema mwenyewe yuko Uingereza, kwanza atajuaje? Si niwe tu na mwanamume anatembea naye, atajua vipi? Ndio kisa cha yule dada. Lakini huyu wa upande wa pili ambaye ndio ukweli, yule alikuwa ni sinema, huyu ni ukweli, alijitunza. Tena alijitunza kweli, akatulia mpaka akaja akaolewa na akaondoka akaenda. Sasa tujitambue sisi ni wakina nani, ili tuweze kuyaishi maisha tuliyokusudiwa. Yeye aliyekuja akashika uchumba, yeye aliyekuja akalipa gharama, anarudi tena. Mbaya zaidi, hayuko mbali. Tukienda na mahesabu ya kidunia tunaweza tukasema sema kidogo, lakini tukienda kwa mahesabu ya Biblia, tukitembea kwenye mahesabu ya kalenda ya kibiblia, tuko kwenye ile miaka 30 ya taifa la Israeli. Mungu aliposema na Ibrahim kwamba atawapeleka uzao wake kwenye nchi ya utumwa kwa miaka 400, alisema 400 net. Lakini miaka 400 ilifika, alafu kukawa na ile miaka 30 ile. Si walitoka kule wakiwa na miaka 430. Sasa sisi tuishi katika ile miaka 30. Hiyo miaka 30 sasa hatujui sasa tushamaliza 10, 20 ama 25. Na miaka 30 ni siku chache sana kwa Mungu. Yaani kutaka kukupa picha kwamba tunaishi kwenye nyakati gani. Nyakati, tukisema habari ya nyakati tushamalizana nazo. Kwa sababu tumefika kwenye ule wakati wa kuja kuchukuliwa. Yesu kuja kuchukua kanisa lake. Tuko hapo. Miaka kama vile ilivyofika miaka 400 ilipofika hapo ilikuwa sasa ni saa yoyote Mungu angeenda Misri kuwatoa wale watu. Lakini ikafika miaka 30. Sasa na sisi tuko hapo, neema Mungu inatosha. Sasa Bwana Yesu anakuja. Twapaswa kurejea na kujitambua. Ndio maana twatakiwa kufufuliwa katika ule wito wetu wa wokovu ambao umepotea. Nilienda mahali juzi kufundisha vijana. Niliumia sana. Nilitoka pale asubuhi, ilikuwa ni mkesha mpaka asubuhi. Nilitoka hapo nikiwa nina maumivu ndani ya moyo, nikitafuta hao vijana. Mbona ningekuwa nimepewa niwabebe mimi niwalee? Ni vijana wazuri, wametoka makanisani, makanisa yaliyookoka, lakini hawana ufahamu na Mungu, hawamjui Mungu, wala hawaelewi chochote kuhusu Mungu, chochote. Nikawakumbuka tena kina Nehemia, nikasema Mungu, hawa vijana mbona hata safari hawajaanza? Ila wakati sifa inapigwa, kila staili za michezo utaziona hapo zinacheza mpaka watu wanatoka majasho kabisa, lakini hakuna Mungu kabisa, hawamjui, hata hawajui watampata wapi. Sasa unapofundisha, tunafundisha, tukawapa kipindi cha maswali. Maswali ambayo walikuwa wanauliza ndio yalitupa kufahamu kwamba kuna kazi ya kufanya, bado hatujafanya kitu. Watu hawajitambui wao ni wakina nani, hawajitambui kabisa. Na sasa hii ni sehemu ndogo, je, katika ulimwengu mzima? Lakini watu wako makanisani na ni watumishi wa Mungu, wengine wanatumika kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitambue sisi ni wakina nani, ili tuweze kuishi sisi ambao ndio hao. Itatupa kuishi kwenye ule ufufuo wa wokovu. Nikisema ufufuo wa wokovu kwa sababu tulikuwa tumekufa kabla ya wokovu. Kwa hiyo wokovu umetuletea ufufuo, tumefufuliwa kutoka kwa wafu. Kwa hiyo tuweze kuishi katika ufufuo huo, hata ndipo Yesu anakuja kuchukua walio hai. Anasema Yesu sio Mungu wa waliokufa ambao ni wafu, wanaoishi katika ufu. Sasa sisi, neema Mungu itusaidie. Hiyo ndio maana ya hili somo. Sisi ni wakina nani? Lakini tunaenda kuangalia leo mimi ni nini? Kujitambua kwamba mimi ni nini. Kujitambua wewe ni nani ni jambo moja, lakini kujitambua wewe ni nini ni jambo lingine. Vyote hivyo viwili vina kazi zake kwangu, na kimoja kikikosekana nitakuwa kwenye mapungufu. Kutokujitambua mimi ni nani, naweza nikaishi anyhow, ndio tumeona. Lakini kutokujitambua mimi ni nini inanipa mimi ama inanitengenezea mimi mazingira ya kuto kuijua thamani yangu. Kuto kuijua thamani yangu. Na tukiangalia kanisa, kuishi chini ya kiwango cha wokovu ni dalili ya kuto kuijua thamani ya wokovu. Na kama siijui thamani ya wokovu, maana yake sijaijua thamani yangu. Na kama sijaijua thamani yangu, maana yake sijatambua mimi ni nini. Ndiyo maana mtu anaona kwamba Yesu alikuja akafanya kazi bure. Kitu ambacho Yesu alikuja kufanya, alikuja kurudisha thamani ya mtu. Shetani amepigiza watu, pigiza watu, geuza watu hivi, peleka watu vile, kwa sababu aliondoa hii mimi ni nini. Shetani hawezi kukugusa anaweza akakugusa, lakini mpaka ifike mahali akukokote, akupeleke anakotaka yeye, mpaka akufikishe alikokusudia, thamani yako hujaijua. Ndio kile ambacho tunachosema, mwanamume bosi ama mwanamume anajua ana mke, alafu anaondoka nyumbani kwake, anamwaga mke wake kwamba naenda sio kukutana na rafiki, sio naenda wapi, sio naenda wapi, naenda safari. Shetani anamkokota, anamtoa nyumbani kwake, anampeleka kwa mwanamke anaye washapanga, anaenda naye, anatoa pesa mfukoni, analipa pesa ya lodging, anamchukua mwanamke, anamuingiza lodging, anavua nguo zake mpaka anafanya shughuli zao, wanamaliza, alafu anarudi nyumbani. Huyu mtu hajui thamani yake, hajui thamani yake kama mtu, alafu hajui thamani yake kama mume, alafu hajui thamani yake kama baba. Ameipoteza. Sasa sisi kama kanisa, sisi wana wa Mungu, lazima kujitambua wewe ni nini. Nini maanake nini? Nini maanake wewe ni kitu gani? Mwanadamu ni kitu gani mbele za Mungu? Mimi ni si kitu mbele zake kwa thamani yangu, lakini ni kitu mbele zake kwa thamani yake. Ndio maana aliacha enzi na mamlaka akaja kwa ajili yangu na wewe. Kama nilikuwa si kitu kwake, asingekuja kutukomboa, asingekuja akabeba mwili wa dhambi kuja kunifuata mimi. Kwani mimi ni nini? Kwani mimi ni kitu gani? Sikia, watu wanashuka mashimo. Mimi nimeshahubiri kule machimboni Mererani, na yajua machimbo huko, sio Mererani, Apollo kule juu kabisa kwa mao kule kwenye mao. Watu wanashuka ni mbali wanakokwenda, na hata ukifika hapo ukikaa na wale watu utafikiri umekaa na wale mizuka wametoka kufufuka misukule, maana ni weupe kama vile wamepakwa chokaa, lakini wametoka kwenye ardhi asilia yao ya kukanyaga, wameenda mbali.
Ni kitu gani wanatafuta pale? Wanatafuta kitu kilicho cha thamani. Sasa anakubali, ajui kama anaenda kufa huko. Wengine wanaporomokewa na udongo kule wanakufa. Lakini kwa nini mtu anakubali kuhatarisha maisha yake, anaenda kule chini kwenda kutafuta kitu kilicho cha thamani? Ndio uelewe thamani yako ni gani sasa. Ndio uelewe unapoishi kusivyo. Umepoteza thamani yako. Hujui wewe ni nani. Value, thamani yangu. Mimi ni nani? Mungu ameniheshimisha, akatoa damu yake ya thamani kuja kunifuata mimi. Alafu mimi naifanya kama vile haijafanya kitu. Kwa mimi naona naweza kwenda tu hivi nikaenda tu hivi, alafu Mungu ni mjomba wangu, kwa hiyo naweza nikaenda kwake nikamwambia hivi. Hapana, thamani yangu ni ya juu sana, kwa sababu yeye thamani yake ni ya juu, na nitaijua thamani yangu ninapoijua thamani yake. Sasa watu tuliokoka tunapoishi chini ya kiwango cha thamani ni kwa sababu hata huyo tunayesema aliyetuokoa hatuijui thamani yake. Na kwa sababu hatuijui thamani yake ni ngumu kukaa kwenye wokovu. Kiwango ama standard ya wokovu ni ngumu. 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 Ni ngumu. Ni ngumu. Watu wanaenda mbali. Niliwapaga darasani historia ya wale ni masinema haya kama ni historia kweli mimi sijui. Lakini watu walifunga safari wakiwa vijana wadogo kama kina Nehemia. Wamesikia nchi fulani ina mawe madini haya. Wakaenda wakasema tutaenda. Wametoka Marekani. Tutaenda, wakaenda wakafunga safari. Tangu wanatoka kwao ana umri wa Nehemia mpaka anarudi kwao ni mzee, sijui nitasema anafanana nani, sina mfano wake hapa. Mzee labda miaka 80, miaka 80 80, maana hata 70 bado. Wanarudi wanatembea hivi. Safari ya maisha yao. Walitoka kwao wakiwa wadogo, wakarudi wakiwa wamemaliza umri wa kuishi kwao, kwenda kutafuta kilicho cha thamani, kitu kilicho cha thamani. Sasa kujitambua mimi ni nini ndio ilimgharimu Mungu, akaacha enzi na mamlaka kuja kutafuta kilicho cha thamani. Cha thamani. Ameweka kitu cha thamani sana ndani yangu. Wale watu walikaa huko, wakaenda kwenye nchi hizo, mambo ya zamani, wana vijiji za wafalme na nini, mambo ya mila mila, wakajieleza, wakaelekezwa, wakapewa eneo. Wakasema sisi tutakuwa hapa, wakapewa eneo, wakapewa eneo la machimbo. Lakini ilikuwa ni kazi kufika pale. Wakienda kuna kutana na hiki, wakienda kuna kutana na hiki. Hiyo ndio ikafanya safari yao ikawa ndefu mpaka wanafika umri. Lakini hawakukata tamaa, kwa sababu walitambua thamani ya kitu walichokuwa wanaenda kukifuata. Kwa hiyo walipokuwa wanaenda, hakuna kioo cha wao kujitazama kwamba wanazeeka. Wao wanavyotembea unafikiri nilitoka jana Marekani, kumbe ashamaliza miaka 10, ashamaliza miaka 10, ashamaliza miaka 10. Wanaenda, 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 wakapata. Na wakifika pale tena sio kwamba wakapata kile walichotaka, wakarudi wakaenda kwao. Wanarudi kwao, wanaenda kuuza. Yaani wamefika, wamekuwa billionaires. Wakajenga, sio kujenga, walinunua nyumba kubwa. Nyumba huko huko kuna swimming pool, huko huko kuna bar, huko huko kuna nini, huko kuna yani kila kitu kiko huko. Kila mtu akawa kama vile na kijiji chake. Lakini umri ndio umeenda. Kwa hiyo wako hapo tu wazee wawili wanacheza puli, wanakuja wanatembeleana hivyo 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 hivyo. Nini nimeeleza haya? Kutaka uweze kuelewa, kujitambua mimi ni nini, imebeba thamani ndani yake. Leo utaona wokovu ulivyo kwa sababu hatujui sisi ni kitu gani. Chochote ambacho sijui thamani yake nitakitupa, nitakiweka tu. Unaweza ukawa na kitu chako cha thamani wewe ukakiweka mahali hapa, kasema ngoja niweke hapa hivi, mimi najua ni cha thamani, naweka hapa. Mwingine akaja anafanya usafi akafanya hivi, hii nayo ni nini? Huyo akaweka kwenye dustbin akaenda, hajui thamani yake, hajui ni kitu gani, japo anajua ni nini. Yaani mimi ni Helena, lakini sijijui mimi ni kitu gani. Pamoja naiona hii ni vest ya kuwekea miwani, naiona ni vest, Lakini sijui ni nini, kwa sababu haina maana kwangu. Sasa mimi ambaye nimebeba thamani nisiyoijua, thamani hiyo haina maana kwangu. Ndio maana naweza nikawa chochote saa yoyote mahali popote na mtu awaye yoyote na kitu kiwacho chochote. Yaani kuna dira imepotea. Dira imepotea. Ufahamu umepotea. Nafahamu nimeokoka, lakini sitambui mimi ni nini. Nawezaje kuuishi wokovu? Nimepelekwa shule, nafahamu mimi ni mwanafunzi, nafahamu yani nimepelekwa kusoma, lakini bado sijajitambua mimi ni kitu gani katika hicho nilichopelekwa kukifuata. Nikifika shuleni, watu wanaenda shuleni, mimi nakaa.